Kwanza kabisa nimshukuru Mungu kwa kutukutanisha siku hii ya leo, lakini niwashukuru wote ambao mmeweza kuitikia wito wetu kwa siku ya leo. Mimi naitwa Zamaradi Mketema kama ambavyo mmeweza kunifahamu, lakini siku hii ya leo kuna jambo kubwa ambalo limeweza kutukutanisha, na sio kwangu mimi kama Zamaradi, ila naweza nikasema ni katika tasnia nzima ya burudani kwa upande wa celebrities wa fani zote, tukianzia kwenye mziki, tukija kwenye watangazaji, tukija kwa upande wa waigizaji na watu wote ambao wanajulikana, wanafanya vitu na wapo kwenye jamii yetu. Kilichonileta hapa siku hii ya leo, niliona kuna mwamko mkubwa siku hizi wa sisi celebrities kujitoa na kufanya vitu tofauti katika upande wa biashara, kwa maana ya kwamba wengi wanajitoa, wengi wanajituma, kuna watu wamefungua vitu tofauti, kuna watu wana brand zao, kuna biashara nyingi, tukianza na kuna kina Mwana FA wanafanya Fine by Falsafa, kuna kina Shilole wana Shishi Food, kuna nani, wapo watu wengi wengi sana, wakina Aunty Ezekiel, wakina Wolper, wakina Jux wana African Boy, wakina tuna wasanii wengi sana, wakina Faiza ambao wanahangaika na wanafanya vitu vikubwa. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vinafanyika na unaona kabisa kuna mwamko tofauti na kipindi cha zamani ambacho tulikuwa tukitegemea tu sanaa, ambayo kiukweli tukiangalia system yetu especially kwa upande wa waigizaji, niseme sio kitu ambacho kina uwezo wa kukufikisha mbali sana kutokana na jinsi mfumo ulivyo, kiasi kwamba watu wakaamua kuangalia njia nyingine ambazo wanafanya. Sasa hii ikanifikirisha kidogo, nikaona kwa nini tusifanye jambo. Kuna maonyesho ambayo yanakuwa ni maonyesho makubwa sana na yanajulikana Tanzania tangu sisi tuko wadogo yameanza mpaka sasa hivi tumekuwa tunayaona. Nazungumzia maonyesho ya Sabasaba ambayo huwa yanafanyika kila mwaka na maadhimisho yake huwa ni tarehe 7 mwezi wa 7 ya kila mwaka, kwa maana ya kilele. Nikaona hii ni fursa ambayo wafanyabiashara wengi sana huwa wanatoka sehemu tofauti na kuja kutangaza bidhaa zao. Lakini ukiangalia kwa waigizaji, watangazaji, waimbaji au celebrities wowote, ni wachache sana ambao huwa wanajitoa na kuitumia ile kama platform ya kuweza kutangaza vitu vyao. Mara chache sana kuwaona, na ukiwaona basi wamechukuliwa na brand nyingine na kutangaza vitu vingine. Lakini kwa nini isiwe sisi tunabeba vitu vyetu na kuvitangaza katika ule ukubwa? Nikaamua kuja na hiki kitu ambacho kwanza nikawafuata TanTrade ambao ndio naweza nikasema uongozi wa Sabasaba, na washukuru sana. Nikawaelezea idea yangu, wakaona kama inatija na wakatupa sio eneo dogo, naweza nikasema ni uwanja mkubwa, na ndio maana tunasema Sabasaba kumekucha kwa mwaka huu, uwanja ambao tuna udesign katika namna kubwa mno, na naweza nikasema kutakuwa kama na kijiji cha celebrity kwa mwaka huu pale Sabasaba, ambapo wasanii tofauti, waigizaji, waimbaji watakuwa na bidhaa zao ambazo watakuwa wanazi showcase pale. Kwa hiyo kutakuwa na banda letu ambalo sio banda, naweza nikasema ni uwanja mkubwa ambao ndani yake ukija utakutana na Shilole, ukija utakutana na Aunty Ezekiel, ukija utakutana na Uwoya, ukija utakutana na Riyama, ukija utakutana na Mpoto, utakutana na Mlela, utakutana na Gabo, utakutana na Peti, utakutana na waigizaji, waimbaji unaowajua wote kama ambavyo baadhi wanaonekana. Kuna wasemaji wakina Haji Manara, kuna watu wengi, lakini sio kukutana tu, kwa sababu hiyo pia nimeitoa kama chance kwa watu ambao kila siku wanatushabikia, kila siku wanapenda kutuona, lakini hawana nafasi ya kutuona. Ni kwamba pale ndio maana nikasema Meet Your Star ni sehemu ambayo itakuwa imedesainiwa katika hali tofauti, katika ukubwa ambao ukiingia unaona kabisa imefanana na hadhi za watu ambao watakuwa humo ndani, na huendi tu kumwangalia star, ila unaenda kuangalia vitu anavyovifanya yeye, katika maana ya kwamba Shishi Food itahamia Sabasaba katika hilo eneo ambalo limefungwa. Kwa hiyo kutakuwa na Shishi Food hapo ndani. Ukiingia utakutana sijui Aunty Ezekiel anauza mapochi, anauza sijui nini. Ukiingia utakutana na Last Minute sijui ya Uwoya. Ukiingia mbele utakutana na vitu tofauti tofauti kutokana na biashara ambazo wanafanya. Lakini siku ya kilele ya tarehe 7, wasanii wote unaowajua wewe watakuwepo katika kuadhimisha, ambao hata kama hawana biashara lakini watakuwepo pale katika kuadhimisha, kuweza kukutana na celebrities wao, kupiga, I mean, watu wao wa kawaida, mafans wao, kupiga picha, kuongea, kufanya vitu vingine.
Lakini kutakuwa na jukwaa ambalo linafanyika kama live interviews ambazo zitakuwa zikifanyika na hata nyinyi mna nafasi ya kuja, ambapo ma celebrities watakuwepo na watakuwa wanafanya interview ambazo hata watu wa kawaida wanapata nafasi ya kuweza kuuliza maswali. Lakini at the same time tutakuwa na sehemu ya watoto kwa watu ambao wanakuja na watoto, kutakuwa kama na kadisco pembeni kwa watoto, kama disco toto fulani ambayo inakuwa inaendelea. Kwa hiyo itakuwa ni kama sehemu ya tofauti ambayo haijawahi kufanyika, lakini zaidi ni kwa ajili ya wasanii kuweza kujiongezea kipato, kwa ajili ya kuwaamsha kuweza kutangaza kazi zao, kwa ajili ya kukutana na wateja wao na kuweka biashara zote za wasanii under one roof. Kwa hiyo hiko ndio ambacho kimenileta siku hii ya leo, na nilitamani sana wananchi wa kawaida wajue kwamba Sabasaba ya mwaka huu sio Sabasaba ambayo tumeizoea, sio Sabasaba ambayo ilifanyika miaka yote iliyopita. Hii ni Sabasaba mpya ambayo watakutana na watu wao, watapata nafasi ya kununua bidhaa, watajua nani anafanya nini katika maana ya upande wa biashara. Hivyo nawakaribisha na nachukua nafasi hii sio kukaribisha tu watu wa kawaida, lakini hata nyinyi kama waandishi wenzangu, watangazaji wenzangu, watu ambao tuko kwenye tasnia ile, itakuwa ni sehemu ambayo naweza nikasema imechangamka katika namna ambayo haijawahi kutokea, kwa maana ya biashara zote ambazo ziko mjini za wasanii tu zitahamia eneo moja, na ndio maana ya kusema Meet Your Stars. Hawa ni baadhi tu, na kutakuwa na mabanda ya tofauti kwamba kila msanii ni kama booth ambazo zimetengenezwa katika style ya peke yake, sio mabanda mnayoyajua kwamba kuna hii booth ya Irene, kuna hii booth ya sijui ya nani ya sijui hapa kuna Shishi Food, pale kuna Last Minute, pale kuna Riama, huku kuna Haji Manara, huku kuna ni wamezunguka, na kuna sehemu ambayo tumeitenga ya Old is Gold kwa maana ya wazee wetu, watu wetu wale wa zamani ambao kuna wengine nimewasiliana nao, wengine bado sijawasiliana nao, lakini kuna waigizaji wale wa zamani, waimbaji wa zamani watakuwepo sehemu ambao ni Old is Gold, kwa kuweza kuwathamini na kuwatambua mchango wao na kuonyesha kabisa kwamba bado wapo na wao ndio kama walifungua njia kwa ajili ya wengine. Lakini kutakuwa na sehemu ya new generation kwa maana ya waigizaji wapya au wakina Dora wote mnaowaona, waimbaji wapya wakina Jolly, wakina Young Lunya, yani ni sehemu ambayo ni new generation ya watu wote ambao wako kwenye tasnia. Kwa hiyo tutegemee mambo makubwa sana Sabasaba ya mwaka huu katika maana ya maonyesho, lakini sio tu maonyesho, itakuwa na utofauti kwa maana ya celebrities wote tunaowajua kwenye tasnia zote watakuwa wamehamia Sabasaba, sio au tu, pamoja na biashara zao. Lakini vile vile wakati nimepata hiyo idea, niweze kuwashukuru sana TanTrade ambao ni uongozi wa Sabasaba, ambao waliona na wakaona kabisa hii kitu ina tija na ni kitu chema kwa kutupa eneo ambalo kikawaida labda ilikuwa ni gharama kubwa mno, ukizingatia pale banda dogo tu gharama yake inajulikana. Lakini vile vile na partners wangu wa kila siku ZSSF ambao niliwaomba nao waweze kutusaidia kwenye kujenga mabanda yetu, na wameweza kutusaidia kwenye swala la kujenga katika namna tunayohitaji sisi ya kuweza kuipimp na kusema kabisa kwamba hiki kitu kina hadhi hii. Kutakuwa na ma red carpet, kutakuwa na yani, kiufupi ni eneo ambalo limetengwa maalum kabisa kwa ajili hiyo. Kwa hiyo hiyo ni taarifa ambayo nilitamani ifikie watu wengi, na nafikiri niko hapa kwa ajili hiyo, na kama kuna mtu ana swali kabla sijaendelea au chochote, niko hapa kwa ajili yenu. Swali lolote kwa mtu ambaye ana swali hajaelewa kitu? Na okay.
Mimi kwanza ningetamani kufahamu madam ambaye amekuja kupitia ZSSF anaitwa nani?
Na okay. Madam anaitwa Raya, ametokea ZSSF, mmoja kati ya watu ambao wamesupport hii movement na kuona kwamba ina tija, na wao ukizingatia ni watu ambao wana mfuko wa hiari, wana vitu vingi ambavyo wanafanya kwa ajili ya kuwapush wajasiriamali, na hii ni kwa ajili ya wajasiriamali lakini ambao ni celebrities tu, so yuko hapa kwa ajili hiyo. Lakini Peti ni mmoja kati ya watu ambao wanasaidia kwenye kucoordinate especially kwenye upande wa wanamuziki, na baada ya leo wanamuziki wengi, na natoa wito kwa wanamuziki ambao bado hatujawasiliana nao, au wa filamu na yeyote ambaye anahisi ana biashara lakini hatuifahamu na alihitaji sehemu yake, kwa sababu tunachofanya kama kuwapa thamani. Unafika unaona kabisa kibao hapa ni fulani, hapa ni fulani, na kutakuwa kama na visanamu baadhi ambao vimechongwa kwa ajili ya, sio masanamu kama masanamu, lakini yamechongwa tu katika style nyingine kuonyesha hapa atakuwa fulani, hapa atakuwa fulani, hapa atakuwa fulani. Kwa hiyo Peti ni one of the coordinator katika maana ya kwamba mtu ambaye ananisaidia kwa ukaribu, lakini kwa upande wa Gabo, yeye ni mmoja kati ya celebrities ambao watakuwepo. Kwa hiyo amekuja tu kuwakilisha. Of course tusingeweza kuwaleta wote, lakini wako wengi, naweza nikasema wako zaidi ya 30 ambao wapo kutoka kwenye tasnia tofauti tofauti. Yeah. Yes.
Na kwa hawa ambao hawana mabanda yao pale, Sabasaba siku ya kuchora.
Ni burudani, burudani katika maana ya kwamba sio kuimba, lakini biashara yake ni brand yake, ni yeye muonekano wake. Kwa hiyo ndio maana kwa wale ambao hawana biashara tarehe 7 ndio itakuwa kumekucha. Hawa wengine kuanzia tarehe 1 mpaka 7, tuseme mpaka tarehe 10 watakuwepo hawa ambao wanafanya biashara na mabanda yao yatakuwepo, na utaingia mule utakuwa unapata bidhaa zao. Lakini kwa wale ambao watakuwa ni hawana biashara, basi watakuwa ni watu ambao wanakuja tarehe 7 kwa ajili tu ya kupiga picha na fans wao, kukutana na fans wao, kwa sababu Sabasaba ni sehemu ya maonyesho. Kama mnajuaga kuna sehemu ya mabembea na nini. Sasa hii ni sehemu ya celebrities tu, ambao mtu anakuja anapiga picha, anapiga story, anaenda kwa mwingine na and so and so. Yeah.
Kwa majina naitwa Simonda kutoka Rick Media. Niko na maswali mawili. Swali la kwanza, mechi ya star tunajua Sabasaba kuna tarehe ambazo wanaandaa za maonyesho.
Yes.
Hii itaanza lini tarehe rasmi? Na swali langu la pili, ni kwa mwaka huu tu Sabasaba hii au itakuwa ni mwendelezo kila mwaka inaendelea Sabasaba itakuwa ni maonyesho ya Sabasaba?
Ndio tumeanza. Katika kuanza naweza nikasema ndio mwendelezo, na itaanza kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 7 mpaka mwisho wa maonyesho ya Sabasaba, ambao mara nyingi inakuwaga ni tarehe 10, lakini kilele ni tarehe 7 ya mwezi wa 7. Kwa hiyo hii ni kwa siku zote, ila ile tarehe 7 ndio wote unaowajua tutakutana pale, hata wale ambao hawana biashara. Yeah. Any question? Okay.
Na pengine ulifikiria kuweka kitu kama hichi cha kuwaunganisha mastaa wote, kwa sababu tunajua kila star ana nguvu yake, Hamisa na yenyewe anaweza kutengeneza ile brand yake, kila ana lake, Wema naye ana nguvu ambayo ipo. Wazo hili lilikuja vipi mpaka mkalifikiria?
Kwanza kabisa wanasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kila mtu umesema kitu kizuri, kila mtu ana nguvu yake. Shishi ana nguvu yake, Wolper ana nguvu yake, Uwoya ana nguvu yake, Wema ana nguvu yake. Lakini kwa bahati mbaya kila nguvu ya mmoja sio nguvu ya mwingine. Kwa hiyo nikaona kwa nini tusikutanishe nguvu zote tukazichanganya ili kila mtu pia apandie mgongo wa mwingine kwa namna moja ama nyingine. Na lengo ni kusaidia, lengo ni kupromote biashara zetu, lengo ni sisi kwenda mbele. Kama mimi mfano na biashara yangu, lakini biashara yangu sio ya bidhaa, ni huduma, lakini pia nayo itakuwepo. Kwa hiyo lengo, kwa nini tusikae wote kwa pamoja under one roof, na kila mtu akija pale, hata kama alikuwa anajua kuhusiana na biashara ya Jacqueline Wolper tu, lakini akija atagundua kumbe na anti ana biashara fulani, atakaa ataona kumbe Jux ana biashara fulani, ataona kumbe Mwana FA ana biashara fulani, kwa sababu mafans ni tofauti. Sasa tukishaweka pamoja, ina maana kila mtu atamtangaza mwenzie kwa namna ya tofauti, na hiyo ndio lengo la kuweka hiki kitu, lakini vile vile kutafuta hata connection za watu tofauti. Sabasaba ni maonyesho ya kimataifa ya kibiashara, kuna watu ambao wanatoka nje, you never know, inaweza ikawa ni nafasi kwa wengine kujitangaza hata kwa watu wa nje, kupata hata pale kubeba brand za watu wengine, kwa wale ambao hawana brand zao au hata kama anayo kujiongeza, inawezekana. So ni kwa ajili ya kuikuza tu na kuendelea kiuchumi. Yaani hii imekaa kiuchumi zaidi, kuangalia nini ambacho kinaweza kikatupeleka mbele. Tunamuona mtu kama Uwoya, nafikiri biashara yake inaeleweka, atakuwepo. Tunamuona Tausi, huyu ni new generation, ni waigizaji ambao wanapendwa, ni wapya, atakuwepo. Tunamuona Gabo, kila mtu anajua Gabo, kila mtu anaelewa uigizaji wake na fan base ambayo anayo, atakuwepo. Lakini naye ana biashara yake ambayo watu wengi hawaifahamu, ila siku hiyo mtapata kuijua, na niliongea naye na nikamwambia ni sehemu nzuri ya yeye kujitangaza. Tunamuona mtu kama Mlela atakuwepo.
Tunamuona mtu kama Petit Fine, sio mwimbaji, sio mtangazaji, lakini ana machachari yake ambayo anayajua mwenyewe, atakuwepo. Tunamuona mtu kama Kajala ambaye ana Kajala Entertainment. Mara nyingi kuna kuwaga na sehemu za kupiga picha, kila mtu anajuaga, ukiingia hata kwenye sherehe watu wanapiga picha alafu kama wanagawa, sijui kama mnajuaga. Kwa hiyo hiyo kitu yote ataifanya nani? Kajala. Lakini vile vile Gabo ana kampuni yake vile vile ya kupiga picha. Kwa hiyo tumeona kwa nini hii fursa waichukue watu wengine, kwa nini tusiifanye sisi wenyewe? Kwa hiyo Kajala Entertainment atakuwa anapiga zile picha za watu ambao wanataka kupiga na celebrities. Tumeona Haji Manara ni msemaji wa Simba, atakuwepo pale na ana fan base yake, lakini nitampigia na msemaji wa Yanga pia. Kuna MC Pilipili atakuwepo, Baba Elfina, kuna Quikraka, kuna Wolper, kila mtu anamfahamu Wolper na biashara ambayo anaifanya, anafanya vitu vingi na anajitahidi sana kiukweli na yuko mbali kwa sasa. Kuna Gladness Kifaluka atakuwepo, huyu ni mwigizaji kupitia Kitimtim, nafikiri mnamfahamu. Kuna mama hapa anaitwa Sabaha Salum, huyu ni upande wa taarab, ni mama yetu, yuko kwenye tasnia kwa muda mrefu, lakini ana fan base yake na yeye atakuwepo. Tuna Jolly, ni mwanamuziki mpya ambaye yuko chini ya meneja wake ni Petit, watu wote wanamfahamu, pamoja na kina Young Lunya. Kuna Dora, kuna Alice, hawa ni new generation, atakuwepo Ashaboko, kuna kina Riyama ana fan base yake, lakini kuna wanamuziki ambao leo tuna finalize nao. Kuna hawa kina Taia, kuna kina Mziwanda, kuna Shilole, kuna Aunty Ezekiel, Mrisho Mpoto, na hii kwa sababu wamewekwa tu baadhi, lakini kama nilivyosema wapo wengi mno nyuma ambao yeah. Okay, haya, kuna Patricia Hillary. Kwa hiyo kuna wasanii wengi ambao watakuwepo, lakini wale wote ambao mnawafahamu wana products watakuwepo na wata showcase products zao.